Wah, unajua nimekuwa nikitafuta kazi na rede yangu. Si mnajua venye ni tricky Nairobi kukaa bila kakitu. Unaweza kuwa na kazi na huna kakitu. Tumekuwa tukitafuta job huku Nairobi hatupati. Ndio mtu akakuja akatuambia ndio upate job Nairobi lazima uandike barua. Ni ukweli. Sasa tukaanza kujiuliza hii barua itaandikwa na nani? Juu kwa rede yetu hakuna mtu anajua kuandika barua. Tukiendelea hivyo kuongeaongea ndio Piento kakatoa idea. Ati tuendelee tu kujaribisha Bahati. Kutamka Bahati nikakumbuka Bahati ule wa mama. Mnamjua? Mnajua Bahati ule mwibi? Sasa huyo unajua anaandikaga mabarua. Tukasema washa tumtafute. Tukaacha hata kutafuta job, tukaanza kutafuta Bahati atufunze kuandika mabarua. Lakini tukiendelea kutafuta hivi tukakumbuka hapana, Bahati hapana. Bahati anakuwa amechanganyikiwa. Anaandika mabarua nyingi hadi anasahau ni ngapi. Anarudi tena kuuliza watu ni barua ngapi nimeandika. Tukasema tuachane na yeye, tutajifunza kuandika. Alafu pia barua zake zote anakuwa ameandikia mama. Na sisi hatukuwa tunataka kuandikia mama barua. Tulikuwa tunataka kuandikia Prezo mwenyewe. Direct tumuombe job. Kwani iko nini? Tukakaa hivi tukakumbuka kuna kamfuko tulikuwa tumeokotaga kalikuwa na mabarua nyingi. Hapo hiyo ndio ilitusaidia. Tulienda hapo tukapata mabarua tukachukua moja ndio itufuze. Tulikuwa tuna transplant venye inakaa tunaweka kwa maneno yetu. Tuandikie Prezo barua. Tukachagua moja ilikuwa imeandikwa vizuri. Tukaweka hapa kando, alafu mimi nikashika kalamu na karatasi nyingine. Mimi ndo nilikuwa na transplant naandika. Mimi ndo nilikuwa naandika. So tumekaa hivi naangalia hapa hii barua venye imeandikwa, mimi naeka hapa hivi. Na tukaona hapo juu alikuwa ameanza na sijui PO sijui box. Mimi nikajua basi, nikaanza hapo juu Tricky Fan Base. PO Box 1 Katunge. Juu Katunge peke yake ndo ashaingia box yangu. Kuangalia hivi kidogo hapo kando kwa hiyo barua ya huyo mtu. Yeye akatushangaza alikuwa mtu aina gani? Alikuwa ameandika PO Box 257. Tukashangaa huyu alikuwa mtu aina gani anaweza ingiza madem 257 kwa box. Na wote wanaishi area moja, Thika. Tukaachana na yeye, tukajua lazima alikuwa fiti kuingiza madem box. Tukaendelea hapo chini, alikuwa ameandika hapo kando hivi PO Box sijui tu nani, si tulikuwa hatujasahau mwenye tunaandikia. Tukaendelea to Prezo PO Box 1 First Lady. Juu hiyo tulikuwa sure tunaandikia Prezo. Kuandikia hivyo hapo chini kidogo, dear sir wa madam. Kashangaa sasa alikuwa ameshanganyikiwa aje. Si mimi nikaona nilikuwa naandika, siwezi andika madam kwa sababu Prezo si madam, si ndio? Lakini kabla sijaandika dear sir nikakumbuka hapana, inaweza endea Sir Alex Ferguson. Sasa tukarudi sasa nikaanza vizuri. Mtukufu anko. Mtukufu anko, tunatumai uko rada kama hoka pale City Center. Sisi tume maintain hapa kama makanjo hapo fire station. Mtukufu Rais, tukiwa katika hiyo hali ya fire station, heukia first lady mwambie fire baby.
Tulijua atafurahia venye mmefurahia. Kamwambia ukiwa katika hiyo hali ya kufurahia, mtukufu wako tulikuwa tunakuomba kitu moja. Mtukufu, umekuwa ukijegajega huku, kuna reli unajenga mpya, sijui inaitwa standard nini? Hiyo reli inajengwa na Prezo. Tukamwambia tunajua unajenga hiyo reli mpya. Sasa sisi tunataka utupatie ile reli mzee tuuze kama scrap. Hapo tukajua atajamu kidogo. Kaendelea hapo, mtukufu anko, tumejua umejamu kidogo. Sasa geukia bodyguard umwambie Tricky sana. Sijui kama alimwambia. Sasa hapo kwa bodyguard ndio tunakumbuka kazi yenye tulikuwa tunafaa kumuomba. Ilikuwa kazi ya ukarau. Si unatujua sisi venye siku hizi tumeiva. Tukamwambia mtukufu wangu tumeiva sana. Halafu tumekugawia kazi hata. Nitamwambia mtu na ile kazi tunataka umpatie. Nikaanza na wa kwanza. Anaitwa Piento. Piento mtukufu rais, huyo mpatie kazi kwa Marine Forces, tuliambiwa wanaitwa hivyo wale wa maji. Juu kanapenda kufanya vitu chini ya maji. Kaendelea hapo chini mtukufu rais, kuna mtu wa pili anaitwa Otis. Otis ni mweusi. Mweusi kabisa. Huyo mpatie kazi kwa undercover. Hautawahi muona ukimpea kazi, labda wakati amekujia mshahara. Sasa wa mwisho alikuwa kale kama sereti karede yetu. Kako tukamwambia mtukufu anko huyo mpe kazi kwa High Court alipress Mutunga. Juu kana kuwaga high kila wakati na koti. Lako, lakini mimi kufika hapo nikagundua sijajiombea kazi. Kamwambia mtukufu rais, mimi sitaki job, mimi ni tricky sana. Nasikiaga watu wakikuita commander in chief. Mimi ukinifanya commander in sub chief siwezi kataa. Nikuage bodyguard wa first lady. Mimi na yeye tu hapa tukua beyond zero. Sasa barua kufika hapo tukaona tumetosha sasa. Kuangalia kando kwa huyu mwingine venye amemalizia, tukaona alikuwa ameandika looking forward sijui nini. Tukashangaa huyu mtu alikuwa wapi? Anaandikaje barua akiangalia mbele ati looking forward? Kuna hiyo barua hata tuliachia hapo. Halafu tukatengeneza bili, zilikuwa bili. Moja original, hiyo original hata nimekaa nayo hapo. Ile fake ndo tulituma ipikie prezo. Hii barua original, after kutuma hiyo barua tumeshinda tukigoja majibu, hatujaipata. Hatujai, sijui, we niweke kamera ya State House hapo niongee na anko. Niweke hapo, umeniwekea? Acha nikae vizuri niongee naye nimuulize shida iko wapi. Lakini mimi najua pale shida iko. Mtukufu anko, tulikuandikia barua lakini hatujapata majibu. Lakini tumegundua shida jana. Baada ya kuandika hiyo barua hiyo tulituma, tulipea Bahati akuletee. Sasa Bahati naye amechanganyikiwa, badala ya kukuletea mtukufu Prezo, akapelekea ule Prezo msanii ule anavanga mabling bling. Ako wapi anko? Ako Churchill, kuja tuongeleshe Prezo. Kuja. Ako wapi? Mtukufu, washana naye, hata akikuja hapa utamuona. Mimi ni mweusi, yeye ni mweusi. Tukisimama hivi unaweza dhani hapa katikati ni corridor.